Ni kazi gani naweza kufanya hapa nyumbani?
Kazi yoyote naweza kufanya. Naweza kupika, naweza kufua, naweza kudeki na zinginezo.
Zinginezo ndo kazi gani hizo? Okay, sawa. Nimekuelewa. Unaweza kwenda ukajiandaa uje kuanza kazi.
Asante sana bosi. Nashukuru. Na kuahidi sitakuja kukuangusha. Nitakuja kufanya kazi kama sitakuja kufanya tena maishani mwangu. Ubarikiwe sana.
Okay, fine. Unaweza kwenda.
Aya, asante.
Naam. Ya, nimeshazungumza naye. Ndiyo, nimempa nafasi ya kufanya kazi hapa nyumbani. Na nimefanya hivyo kwa sababu yako, tunakuheshimu sana ndugu yangu. Na mimi naweza kufanya mambo ya ovyo humo ndani. Sawa, hamna shida. Nimekuelewa kaka. Okay, Maki, nakurudia. Hivi John, what's the problem? Ina maana kila siku unajikuta bado mtoto mdogo tu, si ndio? Utakuwa lini John? Use your common sense hata kidogo ndugu yangu.
Bro, hivi hujui kama kuna maisha baadaye? Na sio kila muda unakaza fuvu bro. Inakubidi muda mwingine
Legeza fuvu. So, you want me nilegeze fuvu, si ndio?
Naam.
Wewe. Wewe. Zena. Unajua umetutisha sana eh? Shida nini?
Yaani nimelala hapa. Nilikuwa naota. Nimeota wewe hapo umekufa.
Zena, hebu acha utoto wewe. Ushakuwa sasa.
Hebu.
Haya, hebu tuambie ndoto yako inahusu nini?
Just relax kwanza. Sasa hapa kwenye kufa hapo, aliyekufa ni nani? Mimi au John?
No, nimeota wewe hapo umekufa. Nimeota Ansi umekufa.
Wewe ni mtu mzima sasa. Haya, hebu tuambie ndoto inahusiana nini Ansi kufariki?
Nimeota hapa kuna mdada anakuja. Alipokuja amemkuta Ansi. Alipomkuta Ansi akamwomba kazi. Sasa Ansi na huruma yake si akampa kazi huyo dada. Lakini sasa huyo huyo dada ndo amekuja amemuua Ansi. Huwezi amini.
Okay, sawa, iko hivi. John. Unajua siku zote mtu anayefikiria pepo basi ni rahisi sana kumuona Mungu. Lakini yule anayewazia dunia ni lazima tu atamuona shetani.
Kuwa makini. Wacha niamini tu. Haiwezekana akaniletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu. Mimi ndo mjengo.
Hivi wewe sehemu ya kulala hujaiona? Mpaka unukishe nukishe mikojo yako mimi. Umeoga kwanza? Mbona hujabadilisha nguo? Maana umefika tu hapa nasikia harufu ya mikojo. Sogea huko.
Nafasi yote hiyo haikutoshi au?
Sogea huko.
Kwani vipi? Kuna ugomvi au?
Sogea huko bwana, mimi nataka nilale.
Kuna ugomvi?
Oya, sogea huko.
Bwana, niache nipumzike.
Unaniambiaje?
Niache nipumzike.
Unanielewa nielewe? Nimesema sogea huko. Nafasi ya kulala hii huku unategemea unalala hapa, mimi miguu yangu naika wapi?
Si uweke huko.
Lala huku.
Ah, mimi nataka nilale hapa mwanzo. Ah, mimi nalala hapa.
Nimekwambia lala huku. Wewe.
Bwana.
Wewe. Wewe kunguni wewe. Nitakuonyesha sehemu yako. Ah, sogea huko. Sogea huko. Acha hiyo shuka. Mfunue tena. Nitaenda kushtaki kwa bosi wako. Gusa.
Aya. Nipoje?
Oya, si ulale huko. Lione vile kwanza. Wewe umekosa sehemu za kufanya kazi. Nyumba zote huko umeshindwa kufanya kazi. Umeshindwa kufanya kazi kwenye nyumba, si ukafagia hata barabara. Mpaka uje ufanye kazi humu ndani.
Kwani mbona bado unaongea?
Oya, lala basi.
Si unyamaze au?
Ninyamaze nini?
Don't behave like that, you know. Alafu maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Sawa? Nimekutazama muda mrefu ulikuwa ukimwangalia Agnes pale. Kwa nini? Hapana, unajua hata marehemu wazazi wetu hawakutulea katika hayo maadili ambayo sasa hivi unakwenda kuwaonyesha. It's not good, sawa?
Ni kweli bro, lakini Waswahili wanasema wanawake ni mapambo ya ndani.
So what? Okay. Come here. Okay. Let me ask you something. Why are you dressing like that in my house? I'm asking you again. Kwa nini unavaa mavazi kama hayo kwenye nyumba yangu?
Lakini si kawaida tu mavazi.
John, unaweza kunyamaza kwa muda? Na Uliza wewe, unaweza kunijibu? Okay. If you wanna leave, you cannot say goodbye. Sawa? Okay, nenda kabadilishe mavazi yako uje kufanya kazi. Okay, my friend.
Hivi vitu vinakaa ovyo ovyo humu ndani, alafu tunasema tuna dada. Kweli ni sawa? Hivi vyombo vyote vichafu, alafu tunasema kuna dada wa kazi ndani. Unajielewa wewe? Kazi ipo.
Hivi wewe unanichukuliaje?
Kwani unajichukuliaje?
Nikwambie kitu. Mimi sijanyeka kama unavyofikiria wewe. Alafu sasa ukitaka bifu, mimi naliweza vizuri tu.
Wewe.
Upo. Napenda ugomvi kuliko kula. Napenda ugomvi kuliko nini? Kula. Jiangalie
Kwa hiyo unataka bifu na mimi?
kama inawezekana.
Mtoto wa 2000. Unatafuta bifu na mashangazi. Unaweza?
Alafu unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Sio, unanielewa?
Unahisi unaweza?
Mimi sijanyeka.
Sikia basi nikwambie. Kwa kuwa unataka bifu na mimi. Bahati nzuri jua huwaga liko hili moja, hayako mawili.
Kwa hiyo
Soon tutajua jua ni nani. Na kama jua liko moja, humu ndani utatoka.
nani?
Nimesema hivi, kama jua liko moja, humu ndani utaondoka.
Mimi huyo?
Wewe hapo.
Kama ndani kaniruhusu niingie bosi Hans, basi yeye ndo anaweza kunitoa mimi. Na sitoki habadan hasilan. Wewe hapo hauwezi kunitoa hata siku moja.
Tutaona.
Wewe si mtoto wa 90, sijui mtoto wa ngapi?
Tutaona.
Mimi ndio mtoto wa 2000 mali safi.
Tutaona.
Kwa nini unanichukuliaje?
Tutaona.
Unachukulia unaniweza eh?
Kuna 2000, kuna mashangazi.
Vita ya mtoto wa 2000 na wa 90 mashangazi.
Na mashangazi. Tuko vizuri.
Eh. Ah, basi poa, nishaelewa. Nishaelewa poa.
Vyombo vinakusubiri.
Cheki nyumba, bonge la kajumba.
Shoga yangu hatari.
Kama unafaidi kweli. Ndugu yangu nyumba nzuri kubwa acha nakwambia.
Hatari.
Katu Marekani.
Umeona? Ndugu yangu shoga yetu kabata bahati.
Kwa kweli.
Haya, nini? Mtu alitaka kitu gani? Kitu gani? Mbona unataka kuniharibia lakini?
Sisi tunakuharibia nini? Sisi tumekuja kusalimia shoga yetu.
Kwa tumefanya makosa kuja kukusalimia.
Lakini mbona kama umetoka kulima?
Nakwambia.
Mbona umevaa gauni hii kwanza?
Kama kisichana cha shamba.
Mbona umevaa ndefu? Umetoka wapi?
Au tudege tatu.
Umetoka wapi shoga?
Kama kisichana cha kijijini.
Umetoka kulima shoga yangu?
Sikilizeni basi, nishaelewa ndugu zangu. Naombeni nende nyumbani.
Wageni unatufukuza.
Rudini, mimi nitakuja huko huko. Mbona mtaka kunimwagia unga wangu? Mtaniharibia kila kitu.
Tumekuelewa shoga yangu, tunaondoka.
Nisikilizeni nieleweni. Nendeni, nitakuja mimi mwenyewe huko kwa miguu yangu.
Shoga yangu, unafanya kazi gani siku hizi?
Hatuelewani?
Shoga yangu, tunataka tufukuzwa.
Tuondoke, tumefukuzwa.
Shoga yangu.
We mtoto unanitafuta. We mtoto unanitafuta. Haya.
Wewe si unataka bifu na mimi? Sasa bifu ndo limeshaanza.
Wewe mimi sifanyi bifu na watoto wadogo. We mtoto mdogo sana kwangu. Siwezi kufanya bifu na wewe. Sawa? Na huo uloujua ni upande wangu mmoja. Sasa unataka kujua upande wangu wa pili. Sasa subiri.
Unapotaka na mimi nataka. Nionyeshe. Una ubavu wa kunipiga?
Wewe unipige mimi kibao kweli? Unipige mimi kibao.
Mimi sijampiga.
Wewe umo ndani na siku ya tatu. Umepata wapi nguvu ya kumpiga dada kama?
Sijampiga mimi huyu.
Kwa hiyo mimi sina akili vizuri.
Haki ya Mungu sijampiga.
Sina akili vizuri mpaka niseme wewe umenipiga.
Nimekupiga mimi kweli?
Yaani kukwambia usibadilishe channel ndio unanipiga.
Hawe dada. Mbona ovyo hivyo?
Wewe tulia wewe. Hivi unapata wapi nguvu ya kukoroma mbele zetu? Unaongea kabisa yani. Sikiza nikwambie kitu. Hata mimi pia humu ndani sikupendi. Na utaondoka. Amtoka. Yaani mwenyewe ndo stirie, dakika mbili mbele yani. Ondoka bwana, subiri nini wewe? Dada pole.
Asante. Dada amenichosha mimi. Yaani nimechoka kama kakaa mwezi.
Da. Ndio siku tatu tu. Kama ndonga tayari. Aisee. Lakini matatizo takataka brother. Nakuja.
Mama, sitokuja kukata tamaa. Nitapambana mpaka dadangu nimjue alipo wapi. Mungu, naomba unipe nguvu. Naomba